Kutimiza ndoto yako inawezekana, na ndoto yako ndiyo mafanikio yako. Kwa hiyo unaweza kuwa unavyotaka kama utaamua kuwasaidia watu kupata kile wanachokitaka. Kwa hiyo ili uweze kutimiza ndoto yako, kuna mambo unapaswa kuyaondoa na kuna mambo unapaswa kuyajenga. Kwa maana kuna baadhi ya tabia unapaswa kuziondoa na kuna baadhi ya tabia unapaswa kuzijenga ili uweze kutimiza ndoto yako. Lakini unapaswa kumbuka ya kwamba tabia mbaya inahitaji muda kuiondoa na tabia nzuri inahitaji muda kuijenga. Kwa maana hiyo, tabia mbaya ni rahisi kuipata, lakini ni ngumu kuiacha, na tabia nzuri ni ngumu kuipata au ni ngumu kuijenga, lakini ni rahisi kuiacha. Kwa hiyo, ili uweze kutimiza ndoto yako, jambo la kwanza, hakikisha unaorodhesha tabia zako zote. Kwa maana orodhesha tabia mbaya na orodhesha tabia nzuri ulizonazo. Jambo la pili, hakikisha unaweka mkakati wa kuanza kuondoa tabia zote mbaya ambazo zinakwamisha ndoto yako. Jambo la tatu, hakikisha unatumia muda wako kuhakikisha unajenga tabia mpya ambayo wewe unahitaji ili kwenda kuharakisha ndoto yako. Na jambo la mwisho ambalo linaweza kusaidia wewe kwenda kutimiza ndoto yako ni kuhakikisha unawaepuka watu ambao hawaendani na kasi mpya ya mabadiliko yako. Kumbuka, wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo unapaswa uwe makini na nani anakuzunguka, kwa sababu wanaokuzunguka ndio wanaoweza kuashiria wewe ni nani. Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia wewe ni nani. Show me your friends, I will tell you who you are. So you are the average of the five people you spend the most time with them. Kwa hiyo wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo hakikisha unaambatana na watu sahihi, watu wanaoendana na kasi ya mabadiliko yako. Hii itakusaidia wewe kwenda kutimiza ndoto ambayo wewe unahitaji. Kumbuka, ndoto yako ndiyo mafanikio yako. Kwa hiyo ili uweze kutimiza ndoto yako, jambo la kwanza, hakikisha unaorodhesha tabia zako zote. Jambo la pili, hakikisha unaondoa tabia mbaya ambazo zinakwamisha ndoto yako. Na tabia tatu, hakikisha unatumia muda mwingi kujenga tabia mpya. Kumbuka, tabia mpya na tabia nzuri inahitaji muda kuijenga. Jambo la nne la mwisho, hakikisha unaepuka marafiki ambao hawaendani na spidi yako mpya ya mabadiliko. Hii itakusaidia wewe kwenda kutimiza ndoto yako. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.